Tasoma Waefeso ile sura ya 6 na mstari wa 12. Neno la Mungu linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza hili, na ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu, libariki neno hili. Kupitia neno hili bariki watoto wako ulimwenguni kote wanaofuatilia ibada hii. Asante kwa sababu kuanzia leo watatambua uwanja wao unaosapoti ushindi ambao ni uwanja uliopo kwenye ulimwengu wa roho. Wawezeshe watoto wako kutambua na kurejea kwenye uwanja wao wa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba kila mmoja aliyoko mahali hapa apige kelele aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tambua uwanja wako wa ushindi wa vita. Nianze kwa kuambia, niliwaambia vile ambavyo watu wengi leo wamepigwa kwenye vita walizozipitia kwa sababu walitoka kwenye uwanja unaosapoti ushindi. Kwa lugha nyingine ni hivi, kama uko hapa kwenye ibada hii au uko sehemu unaifuatilia ibada hii, kile mbingu inatamani kwako ni kukuona unasalia kwenye uwanja unaokusapoti kupata ushindi. Labda nikusaidie kuelewa ya kwamba maisha unayoishi tangu kuokoka kwako na pengine kabla haujaokoka ni maisha ya vita. Apewe sifa Yesu.
Amina.
Unaishi maisha ya vita, unaishi maisha ya mapambano. Sasa kwa sababu unaishi maisha ya vita na unaishi maisha ya mapambano, ni maombi yangu ushindi uwe juu yako. Lakini ili ushindi uwe juu yako ni lazima uwe mahali ambapo patasapoti huo ushindi.
Yes. Amina.
Anasema kwenye Waefeso 6:12, anasema hivi, kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Kwa lugha rahisi anasema kushindana kwetu sisi kupo kwenye ulimwengu wa roho, ya kwamba ili ushinde vita yako ni lazima ubaki kwenye uwanja unaosapoti ushindi. Na moja ya assignment ya adui ni kukutoa kwenye uwanja unaokupa ushindi. Kama kuna kitu adui anafanya ni kung'ang'ana utoke kwenye uwanja unaokupa ushindi uingie kwenye ulimwengu wa mwili ambao adui atakuchakaza na utachakaa. Nimemsihi Bwana juu ya somo hili. Mungu akusaidie mwanangu. Vita ziko, mapambano yako, lakini ng'ang'ana uwezavyo kubaki kwenye uwanja utakaosapoti ushindi juu yako. Kama unanielewa sema amen. Maandiko yanamtaja Ayubu ya kwamba ni mmoja ya watu waliopita kwenye vita nzito, lakini the end of day Biblia inatuonyesha Ayubu akafanyika mshindi wa hiyo vita.
Amen.
Kwa nini Ayubu alishinda vita? Ni kwa sababu Ayubu alimanage kubaki kwenye ulimwengu wa roho, akapigia vita hapo.
Yes.
Jambo ambalo nililishangaa sana wakati nasoma maandiko, nikajifunza ya kwamba vita ya Ayubu haikuanza ile siku aliyoenda mbele za Mungu, wakati wana wa Mungu wanaenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Vita ilikuweko before pale. Ndiyo maana maandiko yanasema Ayubu alipoenda katikati ya wana wa Mungu wanaojihudhurisha mbele za Bwana, Mungu akamuuliza Shetani akasema, unatoka wapi? Shetani akasema, natoka kuzunguka huko na huko. Neno la Mungu linasema Mungu akamwambia Shetani, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Hilo neno linafikirisha. Kama Mungu anasema hivi, maana yake iko battle ambayo Shetani alikuwa anaifanya dhidi ya Ayubu na alikuwa hafanikiwi. Nao walipoenda mbele za Mungu, Mungu anajiringishia juu ya Ayubu. Sasa unamuona mtumishi wangu Ayubu, mtu mkamilifu aliyeepuka uovu, wala hapana kama yeye duniani kote. Kwa nini anasema hivi? Ni kwa sababu Mungu anajua vita ambayo shetani alikuwa anaifanya na Ayubu, na hiyo vita haikumpa matokeo kwa sababu Ayubu alikuwa anapigana kwenye ulimwengu wa roho.
Yes. Amen. Yes.
Ndiyo sababu shetani anamwambia Mungu, anasema, kwani unafikiri hiyo jeuri nini? Si kwa sababu umembariki? Niruhusu niguse vitu vyake, huyu anakukufuru. Mungu akamruhusu. Shetani akapiga vitu vya Ayubu, lakini Ayubu akabaki kwenye ulimwengu wa roho.
Yes.
Maandiko yanasema Ayubu hakumuwazia Mungu kwa upumbavu. Shetani akashindwa hiyo gia, akaja tena mbele za Mungu, anakuja kumwambia niruhusu sasa nibadilishe gia, vitu imeshindikana, nimguse yeye. Mungu akamruhusu ngozi kwa ngozi. Shetani akaenda akampiga Ayubu, jamaa bado limebaki pale. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Alipochemka, maandiko yanasema ukafika wakati wa urejesho, Mungu anamrejeshea Ayubu double double. Nimekuja hapa kukwambia mwanangu, jifunze kung'ang'ana kwa gharama yako yote, kubakiza vita kwenye ulimwengu wa roho.
Amen. Amina.
Anasema kwenye Waefeso, rudishia pale, angalia, anasema hivi, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Mwanangu unayenifuatilia, nielewe vizuri ya kwamba kila eneo unaloliona, kila ofisi unayoiona inazo mamlaka zake kwenye ulimwengu wa roho. Kwa lugha rahisi, ulivyotoka kijijini kuja Dar es Salaam, ukiachilia mbali Dar es Salaam inao watawala kama mkuu wa mkoa, huyo ni physical, huyo anaonekana kimwili. Kimwili Mheshimiwa Chalamila ndio mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Yes.
Kiroho ziko mamlaka za giza zinazotawala Dar es Salaam.
Yes.
Sasa unapokuja kwenye jiji ambalo zina mamlaka fulani zinazotawala, wewe mwana wa Mungu, ili utoboe kwenye hili jiji, ni lazima ujue ya kwamba ziko mamlaka, ziko falme kwenye ulimwengu wa roho zinazotawala da.
Oh yes. Amina. Amina.
So ili tutoboe ni lazima tutafute access ya kushusha hizo ngome, ya kushusha hizo mamlaka, ya kushusha hizo falme, ili tuchukue chetu ndani ya jiji la Dar es Salaam.
Yes. Amina. Yes.
Mtu aseme amen.
Ah, Amina.
Wako watawala hapa kwenye ulimwengu wa roho wanamiliki jiji.
Yes.
Leo mwanangu, unaajiriwa, unaenda kwenye kampuni, hiyo kampuni inazo mamlaka. Wako watu kwenye hizo kampuni wanatawala hapo kwenye ulimwengu wa roho, kwenye vyeo vikubwa.
Yes.
Unaweza ukaangalia kwenye ulimwengu wa mwili ukasema meneja ndio mtu mkubwa kwenye hii kampuni. Kumbe kwenye hiyo kampuni kuna secretary ni mkubwa kuliko meneja kwenye ulimwengu wa roho. Anachofanya meneja, anachukua order kwa secretary kwenye ulimwengu wa roho. Mnashangaa secretary kwenye hiyo ofisi anazingua big time na hamna mtu wa kumwambia kitu. Unajiuliza, huyu dada ana mamlaka gani ya kunipangia mimi HR? Huyu dada kwa nafasi yake, kwa nini anipangie mimi? Acha niende kwa manager. Unaenda kwa manager, manager, listen, kuna kitu hapa kiendi sawa sawa. Huyu dada hatimizi majukumu yake. Angalia 1 2 3, manager anakuambia hivyo ndio ilitakiwa iwe. Unaambia hapana, hujanielewa boss. Nasema huyu dada anazingua kwa sababu angalia, haya ni majukumu ya HR, yeye kachukua hichi kafanya hivi. Yaani ndio hivyo ilitakiwa. Najiuliza ilitakiwa hivyo vipi? Kumbe kwenye ulimwengu wa roho hako kabinti kamekamata fahamu za manager. Hata mngeandika maoni kampuni nzima kinyume nako, hayo maoni hayafanyiwi kazi, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kenyewe ndio kameneja. Kwenye ulimwengu wa mwili huyo ni garasa. Ndio sababu unapoingia kwenye kampuni, cha kwanza ni lazima utangaze kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba aliyekanyaga hapa haopereti chini ya utawala wa kipepo, huyu anaopereti kwenye utawala wa Jehova.
Yes. Amina. Yes.
Na maandiko yanasema Yesu wako yeye yuko juu ya falme zote, yuko juu ya mamlaka zote, yuko juu ya utawala wote. Na unapoingia kwenye ofisi, upo utawala upitao utawala umekanyaga. Lazima ujue, lazima utamke, lazima wajue kwenye ofisi kimeingia chuma cha kawaida hapa, lakini ndani ya ulimwengu wa roho hiki sio cha kawaida.
Amina. Yes. Oh yes. Amina.
Unaweza kuingia kwenye ofisi kama mfagiaji, lakini ukawa mkombozi wa ofisi nzima, kwa sababu neema inayooperate ndani yako inapita viwango vya kawaida.
Oh yes, oh yes, oh yes.
Ukiingia, unapoiombea ofisi, meneja anaona biashara zinaanza, wateja wanakuja kwenye kampuni, wanajiuliza sababu iko wapi? Kumbe kuna kafagiaji hapo kameingiza mamlaka ya tofauti. Sijui nazungumza na watu wangapi hapa.
Ay, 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 ay.
Iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Somebody shout amen.
Amen. Yes.
Sit down. Kaa chini kidogo nikwambie. Nataka uelewe vitu vichache kwenye somo hili, mwana wa Mungu.
Yes. Amina Baba.
Nataka uelewe kazi ya adui ni kung'ang'ana sana kuhamisha vita kutoka kwenye ulimwengu wa roho aiweke kwenye ulimwengu wa mwili ili akubutue.
Yes. Amina. Yes. Yes.
Kwa lugha rahisi, nilikwambia last week, wewe uliokoka, kupigana kwenye ulimwengu wa mwili Ni kama kuchukua gari unataka kukaendeshee baharini.
Yes.
Yaani leo nina hamu nipige misele, acha niende baharini nikaendeshe. Lazima izame.
Yes.
Lazima izame. Haijadisainiwa kutembea baharini. So anytime unapohamisha vita kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuiweka mwilini, ni gari inayoendeshwa baharini. Tarajia kuzama. Hesabu 20:10 mpaka 12. Neno la Mungu linasema hivi: Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia wakanywa. Angalia mstari wa 12. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistai mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili ile nchi niliyowaapia. Mnasoma msome?
Nasoma baba.
Mpo hapa?
Ndio baba.
Now listen to me. Mungu amesema na Musa kwa habari ya kuwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa long time. Musa ameenda kung'ang'ana kulitoa hili kundi. Ameanza safari nalo, wamepita safari nyingi, wamepita vilima, wamepita mabonde, wameenda.
Yes.
Mungu akisema na Musa, Musa akisema na wana wa Israeli.
Yes.
But guess what? Anytime Musa alipokuwa akifanya majukumu yake, hawa wana wa Israeli walikuwa wana act kinyume na Musa. Kusudi ni kumtoa Musa kwenye uwanja ule unaowapa ushindi ili arudi mwilini apigwe.
Yes.
Angalia, wameanzia kuanzia kwenye bahari ya Shamu. Maandiko yanasema walipofika eneo la bahari wakamgeukia Musa wakasema, kwa sababu hapakuwa na makaburi Misri, umetutoa tuje kufa hapa.
Yes.
Anasema si bora tulivyokuwa kule. Wakasema ni heri turudi Misri. Kikawaida Musa angeweza kureact, lakini maandiko yanasema Musa akapangua hilo jibu.
Yes.
Akawaambia hivi, nyamazeni kimya, mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Yuko kwenye uwanja, watu wana act mwilini, we unarejea kwenye ulimwengu wako ule ule.
Amen.
Anasema nyamazeni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Amebaki hapo. Na maandiko yanasema alivyo manage hiyo situation. Maandiko yanasema mstari uliofuata, Bwana akamuuliza Musa, una nini mkononi? Nina fimbo. Anytime unapopangua vita ya mwilini kwa kubaki rohoni, unaisikia sauti ya Bwana.
Yes.
Lazima Mungu aseme na wewe, kwa sababu anajua iko vita inataka kukutoa. Ukimanage kubaki, lazima kuna kitu utasikia hapo cha kukufanya uendelee mbele.
Yes.
Maandiko yanasema ikagawanywa bahari, wakavuka. Wakiwa wanaendelea na safari, wameinua vituko all over na wamefika hapa. Kianzia kitabu cha Hesabu sura ya 20 kuanzia huo mstari wa kwanza, unaona vile maandiko yanasema. Biblia inasema wamefika sehemu hapana maji.
Yes.
Wakamwambia Musa, tupe maji tu, tupe maji tunywe. Ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza, hebu weka 21. Kisha wana wa Israeli na mkutano wote wakaingia bara ya Sini katika mwezi wa kwanza, watu wakakaa Kadeshi, Miriamu akafa huko akazikwa huko. Mstari wa pili, na hapo hapakuwa na maji kwa ule mkutano, wakajikusanya juu ya Musa na juu ya Haruni, wakashindana na Musa. Maandiko yanasema kushindana kwetu sisi si juu ya hawa raia wamekuja mwilini wanashindana na Musa mwilini na Haruni.
Yes.
Musa anajua kushindana kwangu si juu ya damu na nyama, lakini raia wameinuka wanashindana naye, wakasema ingelikuwa heri tungekufa wakati ule ndugu zetu walipokufa mbele za Bwana.
Yes.
Kwa lugha nyingine wanajaribu kumuonyesha Musa, wewe sio mtumishi wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni afadhali tungekufa ndugu zetu walivyokufa mbele za Bwana. Maana yake hapa tukifa sio mbele za Bwana. Ndio lugha nyingine hiyo. Wanamwambia Musa, hawa wako mwilini wanatafuta nini wanangu? Wanatafuta wamchomoe Musa kutoka kwenye uwanja wake wa ushindi, wamtue mwilini achapike.
Yes.
Angalia, anasema mbona mmeleta kusanyiko la Bwana hata jangwa hili ili tufe huku sisi na wanyama wetu. Angalia vizuri, rudisha pale, rudisha pale. Mbona mmeleta Waleta kusanyiko la Bwana. Kuna watu watatumia neno la Bwana, wakikutajia neno Bwana, wakikutajia neno Mungu ili wakuangushe.
Yes. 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 Kabisa.
Are you following me?
Amen.
Sio kila anayesema Bwana Bwana anamaanisha. Wanaweza weka neno Bwana lakini wana ajenda ya siri. Haleluya. Mdada, unanielewa vizuri? Wako watu wameingia kwenye mahusiano ya mapenzi na watu.
Yes.
In the name of Jesus. Bwana amenionyesha katika mabinti wote, Bwana amenionyesha wewe. Niambie hapo Auntie Lulu, hujaanza kuwaza kama kweli huyu anamaanisha. Na ukimuona kanisani uchezaji wake hataki hata suti icheze cheze. Unajua katika vijana wa hili church walioko rohoni, huyu akisema Bwana amemuonyesha haswa liko jambo. Bwana amenisemesha nikuombee. Sina nafasi lakini nitakuwa pale nyumbani Jumamosi. Pastor Mwakabana hapa kila siku anapiga kelele. Tuje hapa kwenye maombi usiku wa Jumamosi, tukutane hapa, tumuite Bwana. Wako watu hawataki hayo maombi, wanataka maombi ya kwenye vinyumba nyumba huko, mkamtafakari Bwana huko. Leo ninavyoongea na wewe, unakuja kanisani ni kutimiza tu wajibu, huna hamu na kanisa. Ndio fikiri ulikuja kulala na kanisa. Yaani uende kwa mtu ulichukie church. Sina hamu na free church. Walichonifanya nani? Tulikuwepo, ulitusikia na sisi humu. Yako mambo hawa eti wanajua kisema, mbona mmewaleta kusanyiko la Bwana? Yaani kwa kifupi wao ni watu wa Mungu, ila Musa sio mtu wa Mungu. Hapa wanachokitafuta, walikuwa wanamtafuta Musa afungue mdomo aseme nimeleta kusanyiko la Bwana, mimi sijaja. Tayari amechomoka kwenye 18. Wanatafuta hicho. Anasema na mbona mmetupandisha kutoka Misri kutuleta hata mahali hapa pabaya. Angalia Mungu anavyowatoa. Ukisoma kuanzia kule mwanzo anavyotolewa Misri, waliambiwa wanapelekwa Kanani, nchi ya asali na maziwa.
Yes.
Nao wako hapa sasa, mbona mmetutoa kutuleta mahali hapa pabaya? Kwani hapo walipokuwa ndio walikuwa wameambiwa wanaletwa hapo. Haleluya.
Amina.
Wako on transit kwenda Kanani, eti mbona mmetuleta hapa pabaya?
Yes.
Yaani tukiwa tunatoka hapa mwanangu tunaenda Kigamboni, tukifika posta uanze kuniambia mbona umetuleta hapa pabaya? Kwani tunaenda posta?
Oh, oh, oh.
Posta tunapita kwenda Kigamboni.
Yes.
Yaani wanatafuta tu atoke awaambie nisikilizeni, sio hapa wewe. Akifanya hivyo ametoka kwenye kusudi.
Yes.
Sasa sio mahali pa mbegu wala tini wala mizabibu wala makomamanga wala hapana maji ya kunywa. Yaani kwenye wakati mgumu mtu anauliza komamanga, komamanga la nini?
Amen.
Umetuleta mahali hapa tunashindwa kuelewa. Eneo hili hata mtu akitaka bigiji achachue kimdomo hapati bigiji. Yaani visababu havina kichwa, havina miguu. Eti sio mahali pa makomamanga. Komamanga? Yaani mpo kwenye ukame unataka zabibu. Sababu hiyo. Sasa nataka kukuonyesha uone tofauti.
Yes.
Angalia neno alilolisema mstari wa 5, alafu angalia reaction iliyofanyika mstari wa 6. Hawa watu wamesema maneno yote yaliyotosha kumtoa Musa kwenye ulimwengu wake wa ushindi. Lakini angalia mstari wa 6. Biblia inasema Musa na Haruni wakatoka pale palipokuwa na mkutano, wakatoka faster kwenye hema. Yaani kwa kifupi, kuliko tujibishane, bora mimi nikimbilie kwenye hema.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Niende huko nisije nikatamka neno hapa likanitoa kwenye uwanja wangu wa ushindi.
Yes.
But you need to understand kwamba Musa alikuwa mtu.
Yes. Mtu.
Ukimwambia kitu kinauma, sikwambia haya kwa sababu wakikusema hapata uma. Sikwambia haya kwa sababu wakikusema hutajisikia vibaya. Wakikusema panauma kama kawa. Yaani Musa hayo maneno yalikuwa yanamchoma, anasikia vibaya. Lakini anasema ninalo kusudi ndani yangu mimi, ninalo kusudi Bwana ameweka.
Yes.
Sitafanya kama wanavyonitaka. Maandiko yanasema wametukana, haya yaliyoandikwa ni machache zaidi yaliyosemwa.
Yes. Yes. Amina.
Kama watu walimesha ni makomamanga, walisema maneno mangapi?
Mengi sana.
Haleluya, mengi.
Amen. Yes.
Mwamba anasema na hisi Musa akamshika Haruni au Haruni akamshika Musa, akajua oya mwanangu nani Haruni? Si unajua mmesimama hivi, kusanyiko liko mbele. Hey, tupe hapa hamna makomamanga. Hey, Musa akigeuka hata huku unakotuangalia ni hivi kwake. Hata si Haruni. Hapa mwanangu. Twende kwenye hema. Tutarudi sawa. Hivi jiulize. Jiulize tu kwa akili ya kawaida. Umewahi kuchezea maneno? Yaani mtu amekusimamia hivi mbele, mtu ambaye unamudu. Achilia mbali mtu ambaye haumudu.
Yes.
Unayemudu. Yaani unajua huyu nikizibua hii mochwari. Moja tu mochwari. Halafu kako hapo mbele kanachomoa maneno. We nini? Tena Na kama mimi, mtu kama mimi, unajua wanaponitafuta kwenye 18, yani wanasemea maneno mpaka unajisikia kusema, kwa sababu ukikaangalia unasema yani haka kamoja tu haka kanasema kitu gani? Umevaa hizi kama hii ukitoka umevaa suti gani?
Oh.
Suti za kuwazima. Unasema yani angalau tu nijibu kama hamna hii nilinunua. Yani ukifanya hivyo uanze bato, umetoka kwenye ulimwengu wa roho umerudi mwilini.
Kweli.
Maandiko yanasema Musa akamchukua Haruni, wakaenda kwenye hema.
Yes.
Walipoenda kwenye hema, maandiko yanasema nini? Mnaondoka. Wakatoka pale palipokuwa wakaenda katika mlango pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi, utukufu wa Bwana ukawatokea. Angalia, yani unapomanage situation inayotaka kukutoa kwenye ulimwengu wa roho, ukamanage hiyo situation, Mungu akawii kukujibu.
Amen. Yes. Amina.
Hutang'ang'ana kujibiwa kwa sababu Mungu anajua huyu anajielewa.
Yes. Amina.
Mungu anabarikiwa na watu wanaojielewa.
Amina.
Maandiko yanasema Bwana akasema na Musa akinena. Angalia mstari wa 8. Twaa ile fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako. Kama Biblia yako pigia mstari yako kaneno ukauambie. Weka alama kwenye yako kaneno. Haleluya.
Amen.
Kama ni Biblia yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yao utoe maji yake, nao utawatokezea maji katika mwamba, na hivyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Musa alipo manage ile situation, ameenda hema ya kukutania. Maandiko yanasema Bwana akamjibu wakati huo, akamwambia toa hiyo fimbo yako. Labda alianza kwa kumwambia hongera sana kwa kushinda hilo jaribu.
Yes.
Sasa toa hiyo fimbo, nenda. Ukifika pale kuna mwamba, uambie mwamba utoe maji. Haleluya.
Amen.
Sasa Musa, one of the best mistake aliwahi kuifanya kwenye maisha yake ndio hapo.
Yes.
Na I'm sure hata wewe huaga unaifanya hiyo. Wakati maneno yanasemwa kwenye mstari wa 7 na mstari wa 6 juu, ndio hii dalili kutuonyesha Musa alikuwa mwanadamu na alikuwa anaumia. Na kwa sababu alikuwa anaumia, alikuwa anaenda kwenye hema ya kukutania, ila moyoni ana maumivu ya wale raia.
Yes.
So ameenda, Mungu amemjibu, twaa fimbo, nenda nayo kawakusanye wana wa Israeli kwenye huo mwamba, kisha uambie mwamba mbele yao uwatokezeshe maji. Maandiko yanasema Musa alipopata suluhisho la tatizo, kuna kitu amekifanya cha ajabu sana. So mwanangu, hold hapo kwenye mstari wa 8, alafu jump kwenda mstari wa 10, tukomboe wakati. Musa na Haruni wakakusanya kusanyiko mbele ya mwamba sawa sawa na alivyoagizwa. That was perfect hadi pale kwenye koma pale. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, ndicho alichoagizwa. Nao angalia anavyoanza kutoka kwenye biti Musa. Baada ya ule mstari, alipomaliza kusanyiko mbele ya mwamba, mstari unaofuata pale chini yake unasema akawaambia. Kuna neno nilisema upigie mstari, unakumbuka? Uambie, uambie. Yeye akawaambia. Hivi ni vitu viwili tofauti. Ukauambie mwamba, yeye akawaambia watu. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko. Kwa hiyo walifanya sawa sawa na agizo la kwanza. Anapoanza kutoka kwenye biti, ndio hapo maandiko yanasema akawaambia. Assignment ilikuwa ukauambie. So don't talk to these people.
Yes.
These people is trying to take you out from your territory.
Oh. Amina.
So remain there.
Yes.
Don't talk to people.
Amina.
Nenda ukauambie mwamba.
Yes.
Bwana anakutoa kwenye watu wanaokusudia kukutoa kwenye kusudi, anakuambia zungumza na mwamba.
Amina. Oh yes. Amina.
Musa anafika, anawarejelea wale ambao Bwana aliwakataa. Mungu alikuwa anajua. Nisikilize mwanangu, kila jaribu unalolipitia Mungu anasimamaga katikati kama refari.
Amina. Amina.
Wewe hapa, jaribu hapa.
Yes.
Kazi ya Mungu ni kumanage hiyo situation.
Amina.
Hata ruhusu ujaribiwe kupita kawaida.
Amina.
So unajaribiwa kwa kiwango chako. Unanisikiliza mtu wa Mungu uko hapa?
Amina. Amina. Amina.
Now Musa akasahau assignment. Nisikilize mwanangu, anytime, anytime, barikiwe mama.
Amen.
Anytime mtu wa Mungu unapotoka kwenye kusudi ulilopewa, kuna kitu kinaingia.
Kweli.
Ndiyo sababu maandiko yanasema Musa alichofanya akakusanya kusanyiko, halafu akaligeukia kusanyiko. Ukumbuke kusanyiko linalo kusudi ndani.
Yes.
Kusudi la kusanyiko ni kumtoa Musa kwenye uwanja wake wa ushindi.
Amen. Yes.
Halafu Mungu analijua hilo, lakini kichwani Mungu anajua mwanangu amemanage hiyo situation.
Yes.
Ndiyo maana akakataa kujibishana nayo, akaja kwenye hema ya kukutania.
Amen.
Nami nimemjibu. Musa akarudi akawakusanya. Alipowakusanya, ninajua Musa alikuwa anataka kuuambia mwamba, ila vile wakati wa kuwakusanya wenyewe walikuwa wanakuja huku wanasema sema. Sasa ina maana anatukusanya ili iwe nini? Anajifanya nini? Tumemwomba maji tangu jana. Alafu akakimbia akaenda kwenye hema, watakuwa alikuwa anakula kule. Wanabebaga maji kwenye nguo zao hao. Alafu saizi anatuita. Anatuitia nini? Kwa hiyo wamekaa mbele wanamcheki hivi Musa. Anatuitia nini? Ndio maana ile hali inamvuruga Musa.
Yes.
Badala ya uambie mwamba, Biblia akawaambia, sikieni sasa enyi waasi. Haya sio maneno ya furaha. Haya ni maneno ya machozi.
Machozi, machozi.
Musa anasema sikieni enyi waasi. Kwa nini waasi? Kwa sababu kabla wafike pale, Bwana amefanya mambo makubwa.
Yes.
Amewavusha katikati ya bahari. Wameuona mkono wa Bwana ukiangamiza majeshi ya Wamisri yote.
Yote.
Wameona Mungu akiwapa chakula katikati ya jangwa, akiwapa kwale na mana jangwani.
Amina.
Nao wako hapa maji tu, wanapiga kelele. Akasema sikieni enyi waasi, niwatokeze maji kwenye ulitumwa hayo.
Hapo, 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 hapo sasa.
Ulitumwa. Kusudi la hawa watu wanataka utoke, watakuchokoza chokoza. Umewahi kuimagine mwanangu, umetoka zako kanisani, umejisemesha, umetoka nyumbani, umejisemesha kabisa, leo Bwana Yesu nisaidie, hili kanisa lina maneno na mimi sitaki, sitaki, sitaki ushosti na mtu, kwa sababu wananizungushiaga maneno. Leo Bwana Yesu niweze, najichezea step hapa, mikono nainua hapa, na hata kutoa sadaka, narudi kwenye kiti nyumbani, taki maneno na watu. Ukaja unanyata chwa chwa, ukafika kwenye kiti, unavoenda kwenye sadaka uinuke hivi chwip, kuna mtu akaweka mguu ukamkanyaga bahati mbaya, chwi, mbona unanikanyaga nini?
Yes.
Samahani. Ah, sio samahani. Samahani nini? Ngoja, ngoja nitoe sadaka nirudi. Haleluya. Halafu umeenda kutoa sadaka, uliyemkanyaga alikaa kiti cha nyuma. Nyuma yako, na ulisema hutaki kujishughulisha. Alafu nasikia anaanza kuguza, jiwe cha kuja ukanyaga, ina maana utakuja. Unasema hapana mpendwa, samahani. Kuna kile sauti cha hutaki mambo makubwa.
Yes.
Samahani jamani, sio samahani, samahani vipi? Ya, ina maana anasemaje samahani kitu? Yaani sisi huko mbele tunaendelea na mapambio.
Yes.
Huku kuna muziki. Adui anataka na huo usmati wako na unyenyekevu wako na unyatunyatu, adui anataka akutoe. Unachokozwa. Yaani moyoni unasikia kubasti. Unasema Bwana Yesu. Na unajua niwaambie watu wa Mungu mlioko hapa.
Amina.
Kuna wapendwa wako hapa kanisani. Hivi mnasikia hizi sauti wanazoongeaga kilokole. Hey. Shukuru Mungu ameamua kuongea hiyo volume. Yani ni walopoka. Hivi unajua kulopoka? Wako hapa wamekaza, wanamsihi Bwana, Bwana Yesu, chumba changu cha maneno ya hovyo kisifunguke. Ninakusihi Yesu, kisije kifunguke. Barikiwa Bwana.
Amina, amina.
Sitaki kifunguke. Yaani ukimwona hapa mbele za Bwana utafikiri katika mabogazi wa kilokole, unafikiri huyo ndio wa kwanza. Ameloki chumba cha maneno ya hovyo. Ameloki akamwambia Bwana Yesu, mimi niko mbele zako, sitaki kurejea Misri. Halafu unamwona mtu ameng'ang'ana na komeo, komeo lilofungia maneno ya shombo, anavunja. Unageuka kumwambia mpendwa, kwa nini usiache? Niache nini? Na ngoja ibada iishe. Ha! Au kama una ubavu tukutane chooni.
Oho.
Unajiuliza jamani, kwani unajiuliza kwani ni huku tu kumkanyaga kidogo au kuna lingine?
Hapo sasa.
Unaona ulivyonikanyaga, unaona wewe, unaona ni kidogo. Yaani hana hata alama. Wewe ukimwangalia ni mtu kabisa. Lakini nataka nikwambie, adui akitaka akutoe anatumia watu.
Yes. Yes. Oh yes.
Na anatumia watu wanaokumudu.
Amina.
Eti Musa aliyesikiliza maagizo ya Mungu kwa miaka yote, ametembea kwa uaminifu, amefunga, anaongea na Mungu.
Yes.
Hawa wanaume wameshinda vita, wakashinda hao. Maandiko yanasema Musa akawaambia, sikieni sasa enyi waasi. Je, Tuwatokezee maji katika mwamba huu. Swali ni hili, hawa watu complain yao wakati wote ni wana kiu, wanataka maji, walikuwa wanataka maji. So there is no need ya kuwauliza kama tuwatokezee maji. Ilikuwa ni kuambia mwamba utoe maji, watu wapewe maji, maana ndio shida yao.
Oh yes. Kwisha.
Lakini why tumefika huko ni kwa sababu jamaa wanazingua. Yaani jamaa anapiga hesabu, alafu the end of day alivyomalizana na jambo hilo, kwa sababu kwenye mstari huo wa 10 tayari Musa alikuwa ameshatoka kwenye uwanja wake.
Yes. Amen.
Alikuwa ameshatoka mstari wa 10.
Amina.
Ukitoka kwenye uwanja wako wa ushindi, tarajia kufanya kitu tofauti na maelekezo ya Mungu.
Amina.
Anytime unapotoka kwenye uwanja wa ushindi, unaenda kufanya kinyume na maelekezo ya Mungu.
Yes. Yes.
Angalia mstari wa 10, Musa ametoka kwenye uwanja wa ushindi. Watch next. Angalia mstari wa 11. Musa akainua mkono wake akauambia ule mwamba.
Akaupiga ule mwamba.
Akauambia mwamba.
Akaupiga ule mwamba.
Nisomee mstari wa 8 chapo.
Twaa ile fimbo ukakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba.
Alafu ukauambie mwamba.
Yes.
Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba. Mstari wa 8.
Ukauambie ule mwamba.
Musa akaupiga ule mwamba. Kwa nini anaupiga kwenye mstari wa 11? Ni kwa sababu kwenye mstari wa 10 ameshapoteza nafasi kwenye uwanja wake wa ushindi.
Yes. Amen.
Kwa hiyo huku sasa hatembei tena sawasawa na maelekezo ya Mungu.
Yes.
Ndio sababu watu wote wanaotokaga kwenye huo uwanja wanakuwaga wabaya kuliko mwanzo, kwa sababu hawatembei tena kwenye uwepo wa Bwana.
Kweli. Yes.
Wanaanza kujifanyia kile wanajisikia.
Amina.
Mungu anasema usizini, unazini. Usiibe, unaiba. Usitamani, unatamani. Usiloge, ndio unawatafuta wachawi wa kila mkoa. Umetoka kwenye uwanja uliokuwa unakupa ushindi.
Yes.
Sasa kwa sababu hupati ushindi, unautafuta by force. Kila jambo linakuhangaisha. Baada ya kutoka kwenye huo mstari, mwangalie Mungu alivyo mtamu. Biblia inasema hivi, akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi. Angalia, amekosea, lakini alipoupiga mwamba maji yalitoka. Swali ni hili, kwa nini kama aliambiwa auambie alafu akaupiga maji yanatoka? Si ilibidi maji yasitoke?
Yes.
Kwa sababu it's a wrong instructions.
Yes.
Tumesema uambie, wewe umeupiga. Kwa hiyo hayajatoka maji kwa sababu umeupiga.
Yes.
Ungeuambia yangetoka. Hii ndio kawaida ilivyo. But guess what? Kinachosababisha maji yatoke ni Mungu kushughulika na watu. Yaani wakati ule Mungu anataka kuwapa watu maji. Ndiyo sababu utaenda kwenye madhabahu zingine wanalitaja jina la Mungu ila hawamaanishi, ila we unapona.
Hawamaanishi.
Sijui unanielewa?
Amina.
Mungu anakuponya we kwa sababu we unahitaji uponyaji, ila hiyo madhabahu sio sahihi.
Yes. Oh yes.
Sijui unanielewa?
Amina.
Yaani kuna instructions zinazofanyika ndivyo sivyo, ila kwa sababu mpango ni watu wake wapate maji, maji yatatoka, wewe utapona.
Oh yes. Amina.
But mstari wa 12 ndio Mungu anarudiki kwenye uungu.
Yes.
Weka mstari wa 12. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistai mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo, sababu ipi hiyo ya mstari uliopita huo wa 11, ya kuupiga mwamba badala ya kuambia, kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowaapia.
Yes.
The question is, Mungu, mbona kanika kitu kadogo kwa mtumishi wako?
Yes.
Yaani mtumishi wako huyu ambaye umemuokota kutoka huko, hajui kusema, amekataa ukamlazimisha, amekubali, ameenda kwa nani yule Misri kule, sijui kwa Farao, mapigo zaidi ya 10 unamtumia, amekosea kaneno kamoja, unamuadhibu kutoingia nchi ya ahadi kwa ajili ya kaneno kamoja.
Yes.
The answer is yes. Kosa moja linagharimu maisha. Leo kuna mtu yuko hapa una HIV, it's just one mistake.
Yes.
Uliwahi kutoka kwenye uwanja wako ukasema Bwana ni Bwana wa msamaha, atanisamehe. Ulivyotoka umeenda kukutana na HIV, huna amani tena ya haya maisha. Wako watu walitoka kwenye mstari wakaenda kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji, Wakakulisha vitu ambavyo vinagharimu maisha. Mwanangu mwingine akaniambia akasema, Pastor, nipo kwenye wakati mgumu, niko kwenye wakati mgumu, nimeuza kila kitu ili nitoke kwenye himaya ambayo niliingia. Umetoka kwenye mstari. Bwana amenituma nije nikutangazie, uko uwanja unaosapoti ushindi wako.
Amen. Amen.
Na ninataka uelewe vizuri, mwana wa Mungu ulioko mahali hapa, huo uwanja unao, unaweza kuamua kung'ang'ana kwenye huo uwanja na ushindi utakuja juu yako.
Yes.
Lakini milango ya kuamua kutoka nje ya huo uwanja pia iko wazi.
Amen.
Unaweza kuamua kutoka, unaweza kuendelea na maisha yako.
Yes.
But guess what? Wale watakaokomaa, inawezekana nazungumza na mtu ambaye vitu vyako vimeharibiwa, inawezekana afya imeharibiwa, hapo ulipo ni mgonjwa, lakini guess what?
Yes. Yes.
Roho yako bado iko salama.
Amina.
Kama roho iko salama, huko rohoni ndio zitokako chemichemi za uzima.
Amina.
Bwana atarejesha afya, maana roho bado iko salama. Anasema kwenye Yohana wa 3 ile sura ya kwanza mstari wa 2, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya kama roho ifanikiwavyo.
Amina. Yes. Yote. Yes. Amina.
Wewe wamepiga vitu, wamepiga afya, lakini roho iko sawa. Kama roho iko sawa, hapo ndiyo chemichemi za uzima zilipo, na kwa ajili hiyo mwili afya itarudi, vitu vitakuja, maana roho bado ipo. Mtu aseme amen.
Amen. Yes.
Hujaelewa?
Amina.
Anasema kwenye Wakorinto wa pili, ingawa tunaenda katika mwili, lakini hatupigani katika mwili, si tunapigana rohoni.
Yes. Oh yes. Amina.
Waje makundi na makundi, wakati wa kuwakalisha wewe, mamlaka yako ni ya kupambana na falme, sio mtu mmoja, ni majeshi ya pepo wabaya. Waje mapepo yote wa Dar es Salaam, tukibaki kwenye uwanja wetu wa vita, ushindi utakuwa juu yako. Wacha wajikusanye, watoke pande zote, yatoke mapepo ya baharini, yatoke mapepo ya nchi kavu, yatoke mapepo ya angani. Bwana anasema kwenye Waefeso 6:12, anasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali ni rohoni. Huko lazima uwapige, huko lazima wakae, maana neema iko juu yako. Mtu aseme amen.
Yeah. Shangilia Yesu.
Hautaelewa. Kama kuna sehemu ya kung'ang'ania, ng'ang'ania kubaki kwenye ulimwengu wa roho.
Amina Baba. Oh yes.
Hebu watu wawili waje hapa. Unapopaswa kufanya kwenye ulimwengu wa roho, unashikilia nguzo namna hii, unaishikilia nguzo yako hiyo nguzo kwenye ulimwengu wa roho.
Yes. Oh yes. Oh yes. Amina.
Ukiishikilia namna hii, kazi ya adui ni kukutoa hapa.
Amina. Yes.
Hebu nitoe hapa. We uko na nguzo, we uko na nguzo, we uko na nguzo, we uko na nguzo, we uko na nguzo.
Oh yes, mshangilie Yesu, mshangilie Yesu.
Sikia, baki hapo. Wanakuvuta ili utoke, waambie mimi sitoki, ingawa sina fedha, sina kodi ya nyumba, sina ada ya shule, afya imejeruhiwa, lakini kutoka sitoki. Tikisa watu wawili, waambie kutoka sitoki. Waambie mtaniwekea maneno, lakini kutoka sitoki. Waambie mtaniwekea visa, lakini kutoka sitoki. Waambie shida zitakuja, mateso yatakuja, kutoka sitoki. Ninatamka usitoke kwa jina la Yesu Kristo. Somebody shout amen.
Amina. Yes.
Usitoke.
Amina.
Vita zije, watajua ya kwamba wako watu walioitwa kwa kusudi la Bwana.
Ndio. Yes. Amina Baba.
Watajua wako watu ni ving'ang'anizi mbele za Jehova.
Ndio Baba. Amina Baba. Yes.
Hiyo neema iwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Piga kelele, sema amen.
Amina. Yes.
Haleluya.
Amina.
Mipango bado inaendelea.
Amina Baba.
Hivi ninavyozungumza, ubarikiwe mama.
Amina Baba.
Hivi ninavyozungumza, adui anahangaika na wewe.
Amina Baba.
Ndio maana vita hazipoi.
Yes.
All over. Ukigeuka huku maneno, ukigeuka huku maneno, huku maneno.
Oh yes. Oh yes.
Wanataka ufanye kama Musa, utoke. Nisikilize mwana wa Mungu, barikiwe mamangu.
Amina Baba.
Maandiko yanasema Musa alipotoka, mstari unaofuata Mungu akasema hautawaingiza hili kusanyiko.
Nikusaidie ninapohitimisha.
Amina Baba.
Wako watu mnawasaidia watu kutoka kwenye uwanja wao wa vita. Kinachotokea ni nini? Utakufa kifo ambacho haukukusudia. Swali la kukuuliza ni hili: Haruni aliupiga mwamba? Haruni alimwambia Musa kama piga? Maandiko yanasema hivi, wanapoenda kwenye hema na Haruni yuko hapa, akasikia kuhusu kuuambia. Waliporudi kwenye mwamba, Haruni yuko hapa na Musa, wamekusanya kusanyiko. Musa anavyotoka kwenye biti, kuna andiko lolote Haruni akamwambia, Mungu akusema uwasemeshe hawa watu, waache, waache. Wako watu leo tena, I'm so sorry kumention wadada, mnanisikiliza? Wako wadada wenzenu mnawasindikizaga guest, mnawasindikiza kwenye mageto ya watu. Musa alikuwa anapewa maelekezo na Mungu, Haruni alikuwa tu pembeni. But Mungu anavyotoa instruction akasema, Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini. Ambaye hajakuamini si Musa? Wewe ulimwambia Musa kila mara, Bwana akasema na Musa, Bwana akamwambia Musa. Wewe si mara zote unamwambiaga Musa? Musa ndio aliyeenda kupiga mwamba, Musa ndio aliyeambia watu ni watokezee, ni Musa. Mimi Haruni inanihusu nini? Maandiko yanasema Haruni naye akafa kabla ya kuingia nchi ya ahadi. Kwa nini? Alikuwepo. Bwana ameruhusu ukanyage kwenye ibada hii ili uwe msaada kwa huyo rafiki yako.
Oh yes. Oh yes.
Vinginevyo utakuwa kwenye huo mstari wa angamizo, maana utakuwa umeshiriki. Dhambi sio lazima ufanye, hata ukishiriki inakuhusu. Baki ng'ang'ana. Kama uko mlunda umesimama au nguzo umeishikilia kwenye uwanja wako, komaa.
Yes.
Kama kuna watu wanakuvuta mpaka viatu vinatoka, waende navyo viatu. Tubaki na mtu yuko pekupeku mbele za Bwana, lakini yuko kwenye uwanja wake wa ushindi.
Oh yes. Amina.
Ukibaki hapo ndio utimilifu wa Waefeso 6:12. Anasema hivi, utakaposhindana na hizo falme, utakaposhindana na hizo mamlaka, utakaposhindana na mapepo wachafu, bado utashinda kwenye ulimwengu wa roho.
Yes. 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 Oh yes. Amina.
Na tukiwashinda kwenye ulimwengu wa roho, vitu vitakuja kwenye ulimwengu wa mwili.
Yes. Amina.
Inawezekana leo hauna kitu, lakini viko vitu kwa ajili yako Bwana ameviandaa.
Oh yes. Amina.
Usihangaike na kukosa kwa leo.
Amina.
Inua hivi mikono miwili juu. Thank you Jesus. Funika macho pale ulipo. Fungua kinywa chako. Neno la Mungu likitoka alirudi bure, litatimiza lile kusudi Bwana amekusudia. Mwanangu ulioko mahali hapa, usitoke kwenye uwanja wako wa ushindi. Ninajua vita ni kubwa, ninajua ligi ni kubwa, wanang'ang'ana, wanapambana ili utoke. Weka mikono yako miwili juu, fungua kinywa chako, anza kuomba. Mwambie Bwana Yesu, umesema na maisha yangu, sitaki kutoka, sitaki kutoka kwenye huo uwanja. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Begin to pray somebody. Omba. Bwana Yesu, sikia kuomba kwa watoto wako. Sikia maneno anayoyatamka. Sikia maneno anayoyatamka mchana wa leo. Hawataki kubaki kwenye hizo vita. Ninajua vita ni kubwa, lakini mchana wa leo watoto wako wako mbele zako. Adui amejipanga ili watoke, lakini ninawatamkia kwa neema ya Kristo, waliopo kwenye ibada hii watabaki kwenye uwanja huo, licha ya vita kuinuka, watabaki hapo. Yes. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. I want to see somebody is praying. Nataka kuona unaomba. Mwambie Bwana, wakati mwingine akili yangu inaelemewa, wakati mwingine nguvu zinazidiwa, lakini nataka kubaki kwenye uwanja wangu wa vita. Sitaki kutoka, maana nikitoka watanimaliza. Adui amekusudia mabaya, nami sitaki kutoka hapo. Fungua kinywa chako, tembea tembea, using'ang'anie kiti. Nataka kusikia mtu akiomba hapa.
Kwa jina la Yesu Kristo, matambo, niko tayari, niko tayari, niko tayari kwa jina la Yesu Kristo, niko tayari kutoka rohoni, maana ndio asili yangu huko.
Mwambie Bwana, niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari. Mwambie Bwana mchana wa leo. Yes Lord, pray. Yes. Yes.
Huko ndiko ambako umeweka nguvu zangu.
Yes.
Hata samaki akiwa ndani ya maji ana uwezo wa kupigana kashinda.
Yes.
Hata mimi Ni asili yangu rohoni, lakini shetani mara nyingi amekuja kwangu kunitoa rohoni.
Yes.
Kuanzia siku ya leo sitakubali kutoka rohoni, sitakubali kutoka rohoni katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Kila mazingira yanayonitoa rohoni leo nashindana nayo, leo nashindana nayo kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Leo nashindana nayo, ikiwa ni maneno, ikiwa ni maneno yananitoa rohoni, leo nashindana nayo.
Yes.
Nguvu ya maneno na kupiga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes.
Vikao vya mashetani vinavyonitoa rohoni leo nashindana navyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Yes. Yes. Weka mikono miwili juu. Anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, sio juu ya hizo, lakini Bwana amekupa neema juu ya mamlaka na wafalme. Nataka uinue sauti, uangushe kila mamlaka zilizo kinyume na wewe, kila mamlaka zinazotaabisha familia yako, kila mamlaka zinazotesa kazi yako. Hebu nenda, unayo mamlaka, mwambie Bwana, leo nasimama kwenye uwanja wangu, ninaangusha kila ngome za giza, ngome za kipepo, mamlaka za kichawi zote zilizoinuka juu ya ndoa yangu, mamlaka zote zilizoinuka juu ya afya zangu, ziangushe kwa jina la Yesu. Pray somebody.
kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Kila madhabahu za ukoo wangu, madhabahu za familia zinazoshindana na mimi leo naziachia kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Pray. Yes.
Hizo madhabahu za ukoo wangu, ewe madhabahu, nina mamlaka juu yako, nina mamlaka juu yako kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Hizo madhabahu zinazoshindana na ndoa yako, hizo madhabahu zinashindana biashara yako, hizo madhabahu zinashindana kazi yako, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Unao uwezo, unao uwezo ndani ya Kristo kuziangusha, kuziangusha.
Yes. Yes.
Shindana nazo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naona nguvu juu yako ikishuka, ikiangusha madhabahu zote, ikiangusha madhabahu zote.
Yes. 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 Yes.
Naiona nguvu, naiona nguvu, naiona nguvu ya Roho Mtakatifu imeshuka kuangusha madhabahu zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Yes. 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 Kila aliyepandwa juu yako ili akutoe kwenye alama yako ya ushindi, ng'oa hayo mapando yote yaliyooteshwa ili kukutoa kwenye uwepo wa Bwana. Hayo mapando yote lazima yang'oke mchana wa leo. Nataka kusikia kila mmoja aking'oa hayo mapando yote yaliyopandwa na adui ili kukuondoa kwenye uwepo wa Bwana. Ng'oa hayo mapando, ng'oa, ng'oa kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu Kristo.
Somebody. Yes.
Biblia inasema kila pando asilolipanda Baba litang'olewa.
Yes. Yes.
Kila pando asilolipanda Baba kwenye maisha yako linang'olewa leo, linang'olewa leo, linang'olewa leo kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Kila pando asilolipanda Baba kwenye maisha yako, kwenye afya yako, kwenye mahusiano, kwenye biashara, kwenye kazi, naling'oa leo, naling'oa leo, naling'oa leo kwa jina la Yesu.
Mm. Mm. Yes. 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 Yes.
Linang'oka kila pando, kila pando kwenye afya yako. Naongea na mapando aliyoyapanda shetani.
Yes. Yes.
Biblia inasema walipolala adui akaja akapanda magugu.
Yes. Yes.
Kila magugu yaliyopandwa kwenye maisha yako leo yanang'olewa, leo yanang'olewa, leo yanang'olewa, leo yanang'olewa, leo yanang'olewa, leo yanang'olewa, leo yanang'olewa.
Kwa jina la Yesu. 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 Yes. Anasema hivi, wewe ni rungu la vita. Wewe unayenisikiliza mchana wa leo, wewe ni rungu la vita. Wewe unayo mamlaka ya kubomoa madhabahu zote za kipepo zilizoinuka kwenye familia yako, zilizoinuka kwenye biashara. Hizo mamlaka zote una uwezo wa kuzivunja. Hizo falme za giza unayo mamlaka. Simama kwenye nafasi yako kama rungu la vita, ukavunje sasa hizo mamlaka zote. Nenda mbele za Bwana, vunja hizo mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Hebu sema, ninavunja kila mamlaka za giza mchana wa leo kwa jina la Yesu.
Ninavunja kila mamlaka za giza tena leo kwa jina la Yesu.
Ninavunja kila mamlaka za kipepo mchana wa leo kwa jina la Yesu.
Ninavunja kila za kipepo tena leo kwa jina la Yesu.
Kila mikataba ya kichawi, kila mikataba ya kipepo juu yangu inafutika kwa damu ya Yesu, inafutika kwa damu ya Yesu.
Kila mikataba ya kichawi, kila mikataba ya kipepo juu yangu inafutika kwa damu ya Yesu, inafutika kwa damu ya Yesu.
Futa, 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 futa hiyo mikataba, futa.
Nafuta kwa damu ya Yesu, ninafuta kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kila mikataba yote ya kichawi, ya kipepo juu ya maisha yangu
Yes.
Yes.
Leo mchana leo inafutika, inafutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Ninafuta mikataba yote ya kichawi, ya giza, nguvu za giza zinafutika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. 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 Yes.
Tunafuta, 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 tunafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. Futa. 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 Yes.
Futika leo, futika leo, futika leo mikataba ya kichawi, mikataba ya kipepo inafutika, inafutika mchana leo, inafuta.
Anasema hivi, ziko mamlaka kwenye jiji la Dar es Salaam. Inawezekana unafanya vitu vinaharibika kwa sababu ziko mamlaka kwenye hili jiji. Nataka utumie nafasi hii uzikamate mamlaka za jiji hili ulilopo. Wewe unayetufuatilia live kutoka mkoa wowote, kamata mamlaka za huo mkoa.
Yes. Yes.
Uko hapa ofisini kwako wanakuinukia, nataka ukamate mamlaka za hiyo ofisi unayofanyia kazi.
Yes.
Hiyo mamlaka lazima ishuke chini na mamlaka ya Yesu Kristo ikae juu.
Kwa jina la Yesu.
Hebu shusha hizo mamlaka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Shusha hizo mamlaka, shusha hizo mamlaka, shusha hizo mamlaka zinazoinuka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Ninashusha hizo mamlaka.
Shusha, shusha, shusha hizo mamlaka, shusha hizo mamlaka kwa jina la Yesu.
Ninashusha kwa jina la Yesu. Ninashusha hizo mamlaka kwa jina la Yesu.
Yes.
Ninashusha kwa jina la Yesu. Ninashusha hizo mamlaka katika jina la Yesu. Ninashusha hizo mamlaka.
Yes.
Ninazishusha mchana leo. Mikataba yote. Nashusha mamlaka zote. Nashusha mamlaka zote za Dar es Salaam, za mkoa yote kwa jina la Yesu.
Yes.
Inashuka leo. Inashuka kwa jina la Yesu.
Listen. Inawezekana uko hapa mwanangu, hii mamlaka ya kuyafanya haya yote hauna kwa sababu haujaokoka. Hauna Yesu ndani yako. I want to help somebody hapa. Nataka nikusaidie mwana wa Mungu, uko hapa. Unasema ninamhitaji huyo Yesu aliye juu ya mamlaka zote akae ndani yangu. Nataka huyu Yesu aliye juu ya falme zote akae ndani yako. Huko hapa hujaokoka, unasema leo sitaki kupitwa, leo na mimi niingie kwenye uwanja wa ushindi. Kanisa zima funika macho. Wewe ulioko hapa unasema ninamhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Njoo ujiunge na wenzio walioko hapa mbele. Iko nguvu inakuzuia, I wish uishinde hiyo nguvu. Mungu anataka afanye jambo na wewe. Sema nyuma yangu maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo nimelisikia neno lako, nimeliamini na ninakupokea Yesu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, mchana wa leo nimelisikia neno lako, nimeliamini, ninakupokea Yesu ili uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Shetani, ninakutangazia kuanzia mchana wa leo, mimi si mali yako tena, mimi ni mali ya Yesu.
Shetani, ninakutangazia kuanzia mchana wa leo, mimi si mali yako tena, mimi ni mali ya Yesu.
Bwana Yesu, nisamehe, nihurumie, nimeteseka vya kutosha, nimelia vya kutosha, lakini leo nimeijua kweli.
Bwana Yesu, nisamehe, nihurumie, nimeteseka vya kutosha, nimelia vya kutosha, lakini leo nimeijua kweli.
Ninakuomba Yesu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Ninakuomba Yesu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima na ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Nimeomba haya katika jina la Yesu, amen.
Ninaomba haya katika jina la Yesu. Amen.
Ukiwa umenyosha mikono yako miwili namna hii, mtumishi wa Mungu, wachungaji mlioko hapa, taweka mikono juu ya hawa watu wa maana mbele za Bwana. Tamka neno unapoweka mikono juu yao, watenge na kila mishale ya adui, kila laana za kichawi, kila mikataba ya kipepo, tangaza kwa jina la Yesu. Nami ninaomba na we mwanangu ulioko hapa, ya kwamba kuanzia leo uchorwe mpaka, mateso yote hayatakuwa kwako.
Yes. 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 Kwa jina.
Weka mikono yako miwili juu. Watumishi wa Mungu, weka mikono juu ya hawa watu. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa ajili ya watoto wako hawa.
Yes, Lord. Amen.
Mchana wa leo wamehama kwenye ufalme wa giza.
Yes. Yes, Lord.
Ninajua ziko roho za malipizi zitajipanga juu yao, Lakini kwa damu ya Yesu ninaapisha kuanzia mchana wa leo kila mikataba ya kichawi, kila mikataba ya kipepo, kila mikataba ya magonjwa ninaizima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jesus. Jesus. Yes. Kwa damu ya Yesu. Yes. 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 Ya kichawi, kila mikataba ya kipepo, kila mikataba ya magonjwa ninaizima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaamuru kila ugonjwa juu ya miili hii uachie sasa.
Ninaamuru kila ugonjwa juu ya miili hii achia sasa.
Nguvu zote za uchawi, nguvu zote za mapepo, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu zote za kichawi, nguvu zote za mapepo, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninang'oa kila mapando ya kipepo juu yao, kila mikataba ya kichawi, ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu.
Ninang'oa kila mapando ya kipepo juu yao, kila mikataba ya kichawi, ng'oka, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu.
Ninaamuru uzima, ninaamuru afya, ninaamuru uponyaji kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jesus. Yes. Jesus. Yes, Lord. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kila vifungo, kila vifungo, kila vifungo, kila vifungo ambavyo adui ameamuru juu yako, ninaamuru vifunguliwe sasa kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Kila vifungo, kila vifungo ambavyo adui ameamuru juu yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo ninaapisha kwa moto kila mikataba ya kipepo, toeka, toeka kwa jina la Yesu, toeka in the name of Jesus, toeka kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa damu ya Yesu. Jesus. Jesus. Toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kila laana, kila nguvu za giza, pigwa achia, pigwa achia.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina, kwa jina la Yesu.
May you receive in the mighty name of Jesus.
Jesus.
Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, kila nguvu za adui leo naapisha.
Yes. Jesus. Yes.
Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ugonjwa hauna mamlaka humu. Kwa damu ya Yesu ninaamuru uponyaji juu ya mwanamke huyu kuanzia dakika hii. Ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Yes. Yes. Jesus. Yes, Lord.
Bwana Yesu usiyeshindwa na jambo lolote, mwanamke huyu nimeweka mkono wangu juu yake, ninatamka kuanzia mchana wa leo anaondoka hapa na neema ya tofauti. Chochote kilichopotea kwenye maisha yake ninatamka urejesho kwa damu ya Yesu. Kuanzia mchana wa leo mwanamke huyu akarejeshewe, mwanamke huyu akarejeshewe, mwanamke huyu akarejeshewe. Sema nyuma yangu maneno haya, sema: Bwana Yesu, asante kwa ibada hii.
Bwana Yesu, asante kwa ibada hii.
Asante maana umesema nami.
Asante maana umesema nami.
Asante maana umenifungua.
Asante maana umenifungua.
Kuanzia leo ninasimama kwenye zamu yangu, ninasimama kwenye nafasi yangu.
Kuanzia leo ninasimama kwenye zamu yangu. Ninasimama kwenye nafasi yangu.
Adui hatanitoa katika jina la Yesu.
Adui hatanitoa katika jina la Yesu.
Amen.